Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Regina Mvungi, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Ilala. Siku ya leo tunaendelea kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Kwa upande wa mkoa wa Ilala, leo tuko kwenye eneo la Mbondole katika wilaya yetu ya Chanika. Kuna wateja wetu ambao wameomba maombi ya mwanzo, wanaendelea kupata umeme hapa, na kupitia kampeni ya kwamba kuwapatia huduma zaidi ya matarajio, tumeweza kuwafikia wateja wetu ambao waliomba umeme jana, wameweza kulipia jana, na leo tuko hapa tunawapatia huduma hiyo. Tukiendelea kuwahamasisha wale ambao wamebaki kwenye mradi huu kuapply kwa siku ya leo ili tuweze kwenda kuwafungia kesho na kuweza kufurahia huduma yetu ya TANESCO. Tunaendelea kuhamasisha wateja wetu waendelee kutumia nishati safi ya umeme katika matumizi haya ya kupika ili kuendelea na kampeni kuu ya kutumia nishati safi ya umeme. Rai yangu kwa wananchi wa Mbondole na wengine, tunaomba waendelee kutulindia miundombinu yetu ili waendelee kupata huduma ya uhakika. Kwa wale ambao wanahujumu miundombinu ya TANESCO, tunaomba sana wananchi kuweza kutupa taarifa mapema ili tuweze kuwazuia na kuendelea kuwapatia huduma ya uhakika wananchi wote.
Naitwa Azizi Mwalile, diwani wa kata Msongola iliyoko kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli kwa siku ya leo napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna pekee kabisa ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya eneo la kwetu, la hasa kwenye upande wa nishati ya umeme. Kwa leo ni siku ya wiki kwa wateja wa TANESCO. Wapo eneo la kwetu watu wa TANESCO, delegation ya mkoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo mheshimiwa, ndugu zangu waandishi wa habari, asubuhi nilipata simu ya mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa kuniambia niwe mgeni nimwakilishe kwenye zoezi la leo la uzinduzi wa umeme ndani ya eneo la kwetu kata ya Msongola, eneo la Mbondole. Kwa leo hapa tupo kuja kuzindua umeme na tayari zoezi la umeme lishazinduliwa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa wa jimbo la Ukonga. Kwa hiyo wananchi wa eneo la kata ya Msongola, hasa eneo la Mbondole, eneo la Mwembe, leo wamefarajika sana baada ya kuwaishiwa umeme katika eneo la kwao. Palikuwa hakuna umeme kabisa eneo hili. Lina wakazi takriban kwenye 5,000 6,000. Kwa hiyo leo wamewaishiwa umeme eneo la huku, kwa wananchi wengi wamepata faraja, na leo baada ya kuwashiwa na leo hii leo wanaunganishwa kabisa baadhi ya watu ambao walipata control number. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa namna ya kuletea nishati ya umeme na pia kuunganishia wananchi wetu. Kwa wananchi wa eneo hili wamefarajika sana kwa siku ya leo. Wamefarajika sana na wamefurahi sana, na sasa nafikiri watahamasika hata mambo ya kiuchumi katika maeneo ya kwetu. Kwa hiyo eneo la kwetu ni mji ambao mpya sasa hivi unajengwa. Kwa hiyo nafikiri wapo watu watanufaika kwa ajili ya kutengeneza viwanda vya kutengeneza madirisha ya vyuma, umeona viwanda vya kutengeneza matofali ya umeme na kadhalika ndani ya eneo hili. Kwa hiyo wananchi wa huku napenda kuwashauri watumie fursa za umeme kutumia kwa ajili ya kujiongezea kipato cha uchumi katika eneo la kwetu.
Kwa majina naitwa Joanna Pauline, ni mkazi wa shina namba 9, maeneo ya Mwembe. Nashukuru sana kwa kupata hii huduma ya umeme. Mwanzo tulikuwa tunapitia changamoto sana ya giza, miundombinu ya kuchaji simu, kufanya mambo yetu mbalimbali ambayo yanategemea umeme, tulikuwa tunapata shida sana, tunatembea umbali mrefu kutafuta huduma. Lakini kwa sasa tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea hii huduma, kwa sababu wananchi tumefarijika sana na tumefurahi sana. Tunaona changamoto zetu zinaenda kutatulika katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na umeme. Tunashukuru sana kwa hilo.
Kwa majina anaitwa Saidi Mshamu Ngalenganila, ni mjumbe wa shina namba 9. Nashukuru sana kwa jitihada za Mheshimiwa Rais kwa kutuona sisi watu wa hali ya chini, kutuletea umeme na fursa mbalimbali zitatokea kutokana na hii huduma, kwa sababu watu wengi watapata fursa mbalimbali za kuchomea, kuuza samaki wabichi kwa kutumia mafriji. Pia tutajiongezea kipato kwa kutumia miundombinu hii iliyoletwa sasa hivi. Kwa Tanzania tutakuwa tumejipatia kipato, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge pamoja na diwani pamoja na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Thomas Nyanduli na diwani wetu Mwalile pamoja na Jerry Silaa.
Tunashukuru sana kwa jitihada zao walizozifanya kuweza kuja kutuwezesha sisi watu wa hali ya chini tuweze kujikwamua kiuchumi kwa huu umeme uliotuletea hapa. Tunashukuru sana. Kipindi hakuna umeme tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu mji sasa hivi ndio unakuwa, alafu isitoshe kuna baadhi ya watu wengi wanahamia na walikuwa wanahamia tukiwa tuko kizani. Lakini sasa hivi kwa sababu umeshakuja, nadhani kabisa hata swala letu la ulinzi shirikishi litatusaidia kutokana na tutakuwa tunaona mbali kidogo, kwa sababu vibaka walikuwa wanakaa kwenye vichaka. Pia tulikuwa na hili tishio la kusemekana labda watoto wanaweza wakapotea, tulikuwa tuna wasiwasi nao, lakini sasa kupitia huu mwanga tuliopata mambo yataendelea vizuri. Tunamshukuru, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.